J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja burudani na michezo. Karibu sana, nipo na MTILASON. Kubwa zaidi ni sajili zilizokamilika. Naitwa Christopher Beda, nyuma ya kamera ni Stanley Creative. Bwana huyu hapa, mambo vipi kaka?
Safi safi, kwema kaka.
Uko salama?
Mimi niko poa kabisa.
Bwana, leo tupo kwenye meza ya tetesi za usajili. Tulikuwa tunatamani viunga vya Jangwani kuna nini huko hasa kwenye swala zima la usajili ambazo zina uhakika zaidi, pengine msimu ujao wachezaji hao wakawa wananchi.
Kwa sajili za ndani tayari tunaweza kuona kuna wachezaji wawili ambao tayari wameshasajiliwa. Hapa namuongelea Mohamed Doumbia, lakini pia namuongelea Celestin Ecua. Sasa tunaweza tukaangalia, je, hizi sajili mbili kwanza zimelenga eneo gani hasa? Ukiangalia kwa makini utagundua hizi sajili zimelenga eneo la kiungo, kiungo ushambuliaji na kiungo cha kati. Kiungo cha kati hapa namzungumzia sana huyo Mohamed Doumbia, ambaye Mohamed Doumbia pia anaweza kucheza kama kiungo mkabaji lakini pia kama kiungo mshambuliaji. Kwa nini anakuja Mohamed Doumbia? Mohamed Doumbia anakuja ili kuleta maboresho katika hiyo nafasi. Kama tulivyoweza kuona msimu huu nafasi ilivyokuwa ikitumika akiwa anacheza Aucho, lakini mwisho wa siku akipata majeruhi kidogo tayari timu haichezi kama inavyotakiwa. Kwa hiyo ujio wa Mohamed Doumbia unakuja kwanza kwa mambo makuu mawili au matatu hivi. Jambo la kwanza ni kuimarisha hiyo nafasi ili aje kuweka uhakika sasa wa kuweza kuchezesha wachezaji hata kwa mbadala timu inapokuwa labda ina majeruhi au inapokuwa inahitaji mabadiliko. Lakini swala la pili zaidi ambalo ni la umakini zaidi ni historia ya mchezaji mwenyewe. Mohamed Doumbia soka lake kwa 90% naweza kusema amekuwa akicheza Ulaya. Kwa hiyo ipo imani kubwa sana kuamini kwamba ujio wake utakuwa pia darasa la mpira wa Kiulaya kuja kuweka katika timu ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo ukimtazama Mohamed Doumbia mwenyewe, yeye kama mwenyewe akiwa na umri wa miaka 26 na uzoefu wa kutosha, lakini bado na uwezo wake wa kucheza namba ya kati kwenye upande wa ukabaji na ushambuliaji pia unatoa nafasi kubwa kwa yeye kuaminiwa. Nafasi nyingine ambayo pia imeangaliwa zaidi katika usajili huu ni kiungo tena mshambuliaji wa pembeni, au tunaweza tukasema pia namba 9 striker. Anaweza kuwa striker, anaweza kuwa winga. Huyu tunamzungumzia Ecua. Kama unafuatilia vizuri kwa miaka hivi karibuni kwenye usajili wa wachezaji washambuliaji, kwa mfano namba 9 strikers, Yanga imepitia kipindi kigumu sana. Ukirudi nyuma kabisa utakuta wakati ule walikuwa wanahangaika na kina Ipe, wakaja kina Michael Sarpong, wakaja kina Fiston Abdulrazak. Baadaye sana tukaja tukaona akapatikana mshambuliaji wa uhakika ambaye ni Fiston Kalala Mayele. Mshambuliaji huyu ndo ameonekana pekee katika mfululizo wa miaka hiyo kufikia ile piki ya ushambuliaji ambao umeleta matunda ndani ya muda mfupi. Lakini mchezaji hakukaa sana. Kuondoka kwake napo kukaa kumeleta changamoto katika nafasi hiyo. Tunaweza tukaona Fiston alivyoondoka ikawa timu inapambana kuwatafuta wakina Gwede, lakini tuliona haikuwa kama inavyotarajiwa. Gwede hakufanya vizuri wala hakuweza kuonyesha kwamba ameweza kuziba lile pengo la Mayele. Lakini pia tukija tukiona hivi karibuni alikuwepo Musonda. Musonda naye alikuwepo, lakini uchezaji wake katika timu ya Yanga bado umeonyesha kuna mahitaji sana yanahitajika kwenye nafasi ya ushambuliaji. Ukiangalia mchezaji ambaye tumaini sana sasa hivi, tumaini sana tunaye Dube, lakini pia ukimwangalia striker namba 9 Mzize, Mzize. Uwepo wa Dube na Mzize ndio umekuwa muhimili mkubwa sana kwa msimu tulionao. Lakini tayari tetesi za Mzize kuondoka nazo ndo zinasababisha uongozi umlete Ecua, wakiamini endapo Mzize atatoka au hata kama atabaki, lazima waongeze mshambuliaji ambaye naye anaonekana kuja kuweka ule ushindani. Wewe mwenyewe unaweza ukakumbuka wakati Mayele anakuja, watu ambao walikutana nao pale alikuwepo Mzize tunakumbuka, lakini pia alikuwepo Makambo. Mayele bado alionekana kuwa bora mbele ya mastraika na kutajia, lakini hata ushindani uliopo sasa hivi wa Young Africans kwenye ushambuliaji bado Mzize anaonekana anakimbizana na Dube kwa umbali sana, yani haonekani kama vile Kwamba kuna mmoja anamzidi mwenzake kwa uwezo huo, kunaonekana kabisa kunahitajika mshambuliaji ambaye ataongeza idadi zaidi ya magoli. Kwa hiyo usajili wa Ecua nadhani unafanywa ili kuja kuleta hilo jibu sasa la swali la ushambuliaji, baada ya kuona ushambuliaji uliopo unasuasua, lakini pia tetesi za kumfanya Mzize kuondoka nazo zinasababisha sana wao waliangalie sana lile eneo. Na unaweza kukumbuka hiyo namba pia imehusishwa hata Soa. Lengo ni nini? Lengo ni lile lile, kuja kuhakikisha ile safu ya ushambuliaji inakuwa imara, magoli yanapatikana. Lakini sajili zingine zaidi za msimu huu ambazo uhakika nazo pia zinaonekana katika wachezaji wa ndani. Wachezaji wa ndani hapa moja kwa moja naomba nimzungumzie mchezaji mmoja anaitwa Offen Chikola. Offen Chikola bwana ni mchezaji ambaye amekuwa chachu sana ya wachezaji wa ndani hasa katika eneo la ushambuliaji, na umachachari wake wengi tuliuona tu msimu ule ambao ulioisha, ambapo timu nyingi zilikuwa zikicheza na Yanga hatuoni ushindani ambao unatakiwa kuonekana hali ya juu. Lakini Offen Chikola ni mchezaji pekee ambaye alikuja kuwafumbua watu macho, kumbe Yanga nayo inafanyaje? Inafungika. Kuifunga kwake Yanga kwa idadi ya magoli mawili kulipelekea sasa ye mwenyewe kutajwa tajwa sana sokoni. Na nadhani unajua itikadi ya Tanzania, mchezaji anapoifunga timu basi ile timu mara nyingi sana inakuwa inamtolea macho ule mchezaji. Na hili limeonekana mara nyingi tu, wachezaji wengi huko nyuma akiifunga timu pinzani, sasa hizi timu zetu kubwa, basi anajihakikishia nafasi kubwa sana ya kuja kucheza ile timu. Kwa hiyo niwahakikishie watu kwamba Offen Chikola tayari ni mchezaji wa Yanga, ameshasajili. Na tetesi za usajili zilianza tangu dirisha lililopita la mwezi wa 12, dirisha dogo lile. Tayari Offen Chikola alikuwa ashaanza mazungumzo na timu hii ya Yanga, lakini pia baadhi ya timu za ndani ambao wengi walikuwa wanaamini kama tutaweza kumchukua Chikola akaja kucheza upande wetu litakuwa ni jibu zaidi ya sasa tunapokutana na Dar es Salaam Young Africans. Lakini kwa nini Dar es Salaam Young Africans wamsajili Offen Chikola? Offen Chikola kwa miaka hii ya karibuni, msimu huu ambao amechezea Tabora, amekuwa ni mchezaji ambaye anajituma sana na anaonekana sana kuwa mwiba kwa wachezaji hawa wa ndani. Ukiliangalia hilo utakuja kugundua hata mwezi wa 11 aliweza kuwa mchezaji bora wa mwezi wa 11. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye unamuona tangu ametoka Geita Gold, umeona hata hapa Tabora msimu ambao amecheza, unamuona kabisa ana kitu ndani yake ambacho hichi kitu kama mzawa ana uwezo mkubwa sana wa kuja kukiapply kwenye timu kama Dar es Salaam Young Africans, ambayo ukitazama sasa hivi inaonekana kuwatoa washambuliaji wengi. Hapa namzungumzia Ikangalombo. Ikangalombo ni wazi kabisa msimu ujao sio mipango tena ya Dar es Salaam Young Africans, na ni mtu ambaye alipokuwa anakuja timu kwa ujumla pamoja na washabiki walikuwa na matumaini naye makubwa sana, wakiamini ni mchezaji ambaye atakuja kuisaidia sana Yanga, lakini matarajio yamekuwa tofauti zaidi. Amekuwa ni mchezaji anakimbia na kasi, lakini kwenye kuipa timu matokeo anakuwa anaanzia chini sana, yani aleti lile tumaini. Kwa hiyo wengi wanaamini kwa usajili huu ambao umeanza sasa hivi na mpaka tulipofikia, timu ya Dar es Salaam Young Africans ina tayari inaenda kurudisha watu ambao wataleta mchango zaidi baada ya hawa ambao wanazungumza kuondoka wanaondoka. Kwa hiyo mpaka hapo tumeweza kuangalia kwa Tanzania tayari tumemwona huyo Offen Chikola, ni uhakika ni mwananchi, msimu ujao atakuwa hapo kijani na njano, na ni usajili mzuri pia. Lakini mwishoni sasa kabisa watetesizi bado ile ndoto ya mtoto kurudi nyumbani inaonekana, yani kuna kila dalili zinaonyesha wazi bado Feisal hatima yake inasuasua. Inasuasua kwa sababu timu nyingi zinaonekana kumtaka, lakini kwa sababu zile zile tu za kurudi nyumbani bado ipo nafasi kubwa sana ya Feisal kuonekana akichezea Jangwani pia. Kwa sababu na hivi vitu havizungumzi sana kwa sasa hivi, inaonekana inawezekana ikawa surprise. Na kuna vita kubwa sana hapo ya ushindani ya hawa wafalme wa soka, kwa sababu kila mtu anajaribu kumvutia, na uzuri wa mchezaji yeye anaonekana wazi kwa awamu hii anachokiangalia zaidi ni maslahi yake. Mbona? Kwa hiyo tetesi na uwezekano mkubwa wa Feisal kurudi nyumbani pia upo, kwa sababu wakiangalia mchango wake kwa msimu ulioisha, tayari zile assist 13 alizofanya, anaonekana bado ana kitu cha kuja kukionyesha huko.
Na ukiangalia kiu ya kwake mwenyewe ya kuonekana kimataifa, ni wazi kabisa uwezekano wa yeye kuja kurudi kucheza Dar es Salaam Young Africans unaonekana upo. Kwa hiyo naongea haya kwa sababu ndio msimu wenyewe huu wa usajili, na watu wengi wanaweza wakashangaa kwa nini kumekuwa na figisu figisu, kumekuwa na fitna za hapa na pale. Ni muda ambao kila mtu sasa hivi anabidi aanze kutengeneza silaha zake kwa ajili ya mwakani. Kama unavyojua watu wanaangalia sana michuano ya kimataifa, naenda kufanya nini, lakini unavyoenda kuangalia kufanya nini lazima utahusisha na usajili. Kwa hiyo Dar es Salaam Young Africans akiangalia kwa nyumbani na msimu ulivyoisha, anaona kabisa tayari kwa nyumbani na kitu kikubwa nimekifanya, lakini kuenda kimataifa lazima niongeze usajili. Na hawa nao kutajia sio mwisho, bado kuna listi kubwa inakuja, bado kuna listi kubwa sana inakuja wachezaji. Lakini pia tunaweza kuona ukiangalia namba ya idadi ya wachezaji ambao wanatakiwa kuja, bado namba ni ndogo, kwa sababu kuna watu ambao wameonyesha uwezo na wanabaki. Kwa hiyo anatakiwa yeye kusajili ili kurekebisha tu mapungufu ambayo ameona msimu uliopita. Hautakuwa usajili mkubwa sana Dar es Salaam Young African kwa msimu huu, kwa sababu anaongezea tu idadi na kurekebisha mapungufu kwa baadhi ya wachezaji wachache. Kwa hiyo ukiangalia hao wawili ambao nimekutajia, Mohamed Doumbia ambaye huyu Mohamed Doumbia mwenyewe tayari hata kabla ya fainali ya CRDB alikuwa hapa Tanzania. Mchezaji alikuwepo na alikuwa tayari kambini hata hivyo, lakini pia mchezaji huyu huyu ameshaanza zile hatua za awali za kuwepo kwenye timu. Kwa akiangalia 1 na 2 na 3 ni kitu gani naweza ukashangaa limekuwa jambo la mapema sana. Naamini wanataka aendane na timu mapema, ndio maana unaona mechi ya Dodoma alikuwepo uwanjani, kule Zanzibar akiangalia. Kwa tayari imeshaanza kutengenezwa ile chemistry ya yeye kwa nje kwanza kuangalia kipindi hichi hichi bila kusubiri. Kwa hiyo lengo kubwa la kufanya hivyo ni nini? Ni kuhakikisha kwamba hao wachezaji wanaoongezewa wanapata ule mwendano na wenzao ambao wapo. Na nikuhakikishie tu kwamba kwa mchezaji huyu au hao wawili niliokutajia, hao wote ni wa Ivory Coast, sawa, ni wachezaji wazoefu, ni wachezaji ambao kaliba yao ya uchezaji na vipaji vyao ni vya hali ya juu. Kwa unaweza ukaona wanakuja kuongezea ile nafasi iliyopo kati ya wachezaji waliowakuta na wao wenyewe ili kuipa timu matunda na kwa haraka zaidi. Kwa hiyo nina uhakika bado kwa siku zinavyozidi kwenda tutarajie sajili zingine za ndani za kushtua na tutarajie sajili zingine za nje ambazo pia zitakuwa chache, na surprise pia ipo, sawa. Surprise inamaanisha ule usajili wetu ule wa kuumizana, nadhani unakumbuka. Ule usajili wa kuumizana, watu waendelee kusubiri. Kama tulivyoona mwaka jana Chama kutoka Simba kuja Yanga, sawa, na mwaka huu hayo mambo yapo. Kwa hiyo niwaambie tu watazamaji wasivunjike moyo, muda kadri unavyoenda ili zoezi la usajili ndio linazidi kunoga, yani ile joto la usajili ndio linazidi kuongezeka. Surprise ziko nyingi za kutosha huko mbele. Zipo timu kubwa sana zitalia sana kuwapoteza wapendwa wao, hilo nikuhakikishie. Lakini kwa sasa hivi kwenye dawati wangu nikiangalia kokote kule kilio kinaweza kwenda.
Ni Simba ama Yanga?
Kwa awamu hii kokote kule kilio kinaweza kwenda, kwa sababu hata Simba nao wanaonekana wamechoka unyonge. Wameonekana wanachoka unyonge kwa sababu kila siku unaona kabisa wakikaa wanasikia mchezaji fulani kaenda upande wa pili, wakikaa mchezaji, kwa mfano ukiangalia msimu ulioisha Chama alitingisha, sawa, japokuwa ukirudi nyuma kidogo utakuta Mkude naye kutoka Mkude kuja kucheza huku alitingisha. Kwa hiyo niwahakikishie watu surprise pande zote msimu huu zipo na tuendelee kusubiri. Zipo surprise za kutoka Yanga kwenda timu zingine, zipo surprise za kutoka Simba kwenda timu zingine, pia surprise za kutoka Azam kwenda timu zingine zipo. Kwa hiyo mashabiki wajiandae kwa lolote, waandae nguvu ya kuvumilia maumivu, lakini sajili hizo za surprise niwahakikishie zitaendelea kuwepo na zipo msimu huu. Ila haya machache ni haya ambayo nilikuwa nayo kwa ajili ya hatua za awali za usajili katika klabu ya Yanga.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Hivi pale dukani.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya Kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.